Ndugu mtazamaji, karibu katika makala hii inayoangazia masuala ya siasa na uongozi. Leo hii tunao wajumbe BARAZA la WAZEE kutoka mkoani Arusha. Karibu uungane nasi. Ni wajumbe wa BARAZA la WAZEE wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Arusha waliokuja mkoani Tanga kwa ziara ya siku 3 kutembelea mkoa wa Tanga. Ni baada ya wazee hao kupokea mwaliko wa mwenyekiti wa CCM mkoani Tanga na mjumbe wa kamati kuu ya chama hicho ambaye pia ni mlezi wa Chama cha Mapinduzi mkoani Arusha, Rajab Abdurrahman Abdallah. Lengo la ziara yao hiyo iliyounganisha wazee hao kutoka Arusha wakiongozwa na viongozi wa dini na mwenyeji wao wa mkoani Tanga ni kujenga mahusiano, ikiwa moja ya njia bora ya kuimarisha chama chao, kujifunza mbinu usimamizi wa ilani ili kuweza kutekeleza kirahisi katika suala zima la utekelezwaji wa miradi ya maendeleo kama ilivyofanyika mkoani Tanga, ikiwa ni pamoja na kutembelea vivutio mbalimbali vya utalii vilivyopo mkoani hapa. Ziara hiyo ya siku 3 ilianzia mkoani ndani ya jiji la Tanga kwa wageni hao kutembelea kata ya Chongoleani kwenye mradi wa bomba la mafuta na kisha kumalizika wilayani Handeni. Katika wilaya ya Handeni, wazee hao walitembelea kijiji cha Msomera, eneo ambalo asilimia kubwa ya wakazi wake ni wafugaji jamii ya Wamasai waliohamia kutoka katika hifadhi ya Ngorongoro.
Hili eneo kuitwa Msomera, tusidanganyane kwamba ni Handeni peke yake. Limeingia Kilindi, limeingia na Handeni. Mnachohitaji nyinyi sio maeneo ya mipaka. Mnachohitaji ninyi ni huduma bora na sio. Mnachohitaji nyinyi mpate ofisi ya kijiji ambayo iko karibu na nyinyi, isiyo mbali na nyinyi. Mnachohitaji nyinyi mpate kituo cha afya ambacho kiko karibu na nyinyi, sio mbali na nyinyi. Mnachohitaji nyinyi mpate kituo cha polisi kiko karibu na nyinyi, kisiwe mbali na nyinyi. Nyinyi maeneo ya mipaka ya utawala hayawahusu. Niwaombe wanasiasa wanaotumia siasa kwenye jambo hili waache mara moja kwenye eneo hili la Msomera. Mtakuja kuwachanganya hawa watu. Serikali hapa inatumia gharama kubwa sana kuwaenzi hawa watu waliohama kwa hiari yao. Kutumia siasa za baadhi ya watu kutaka kujinufaisha kisiasa, naomba nikemee kwa ukali kabisa. Wakili tuache kutumia siasa kuwagawa watu katika haya maeneo. CCM oye! Dr. Samia oye!
Kuhusu uchaguzi, mwenyekiti Rajab akielezea kuwa wakati wa uboreshwaji wa daftari watu wote wanapaswa kushiriki mchakato huo.
Najua mmeeleza changamoto za namna ambavyo mtakwenda kwenye uchaguzi. Tuwe na subira, daftari likifika tujiandikisheni. Masuala mengine yote ambayo serikali itakuja kutuelekeza ni kusihi sana ndugu zangu, naombeni kwa moyo mkunjufu, kwa kuwapigia magoti japokuwa nimesimama, na waombeni sana, twendeni tukajiandikishe, tuitunze amani katika eneo letu hili, asitokee mtu mwingine kutugawa. Wanaotaka kutugawa kisiasa lazima tuwakimbie. Wanataka kuturudisha nyuma, wanataka kutuingizia kitu kipya ambacho nyinyi hamkukitarajia mlipohamia hapa Msomera. Niwaombeni malaigwana ni wenzangu, na ndio maana ya ulaigwanani, ndio maana ya utu uzima kwenye makabila yetu haya. Waiteni watu hao, waambieni kwamba hatuhitaji mtugawe kwa mipaka yenu ya kisiasa.
Na miongoni mwa yaliyojiri kwenye kijiji hicho cha Msomera ni swala la kutolewa kwa ushuhuda kutoka kwa mmoja ya vijana jamii ya wafugaji aliyesema kwamba maisha ya Msomera ni mazuri na kuwa tangu alipofika hapo amekuwa akiishi kwa amani. Bi Lucy John ambaye ni mkazi wa Msomera akielezea huduma za msingi zinazopatikana kwenye kijiji hicho.
Tumekuja tumekuta huduma zote, vituo vya afya kama mnavyokiona. Mimi kila mara nakuja Ni rafiki wa madaktari wangu hawa, kwa kweli wako vizuri. Natembelea mpaka hapo kwenye maabara, nasema jamani, hivi hiki kituo sikingepelekwa mahali pakubwa kabisa, lakini mama ametuona sisi tuliotoka huko Ngorongoro. Kwa hiyo kwa kweli tunamshukuru sana mama yetu.
Baba, tunashukuru kwa sababu nilisema tunampa rais asante,
Amu etaretoko yiok.
Ametusaidia sisi.
Ore maisha ai enakata wenidia kata
Ore maisha yangu ninayoishi sasa na kule nilipokuwa inatofautiana sana.
naa kepaasha naleng. Ore.
Maelezo hayo yaliyomuamsha mwenyekiti wa CCM mkoa wa Arusha Thomas Ole Sabaya, ambaye aliwasihi wakazi hao wa Msomera kuwapa taarifa wananchi wenzao waliobaki Ngorongoro ili waweze kuhamia Msomera, eneo ambalo serikali imefanikiwa kufanya uwekezaji mkubwa.
Kwa hiyo nawaambia muwaambie na wenzenu mliowaacha kule, sasa wawai, waache kuchelewa, wasije wakakute nchi imeisha. Waambieni ninyi wenyewe kilugha kinyumbani, mwaeleze waje wakute faraja ya kazi inayofanyika na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Leo imekupendeza kwamba uje kuangalia miradi ya kijamii. Umekwenda kwenye bwawa ambapo linatumika lile bwawa kwa ajili pia shughuli za mifugo, lakini vile vile kwa shughuli za binadamu, ambapo katika hatua ya kwanza iliyofikia ni kuhakikisha kwamba kina kinaimarika, tuta linakuwepo, ili sasa kujengwa eneo la kufanya kutengeneza maji yale yakasafishwa na yakaweza kutumika katika kwa binadamu.
Aidha, ziara hiyo ilifuatiwa na mkutano wa hadhara uliofanyika eneo la Mabanda huko kata ya Msima wilayani Handeni, ambapo mengi yaliyozungumzwa, huku wageni hao kutoka Arusha wakiwasihi wana CCM mkoani Tanga kumpatia ushirikiano mwenyekiti wao wa mkoa kutokana na maono makubwa alionayo kwenye suala la kuijenga CCM.
Wakati naomba mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Tanga, niliwaambia mimi ndio kiboko ya wapinzani kwenye huu mkoa. Na niliwaambia ukiwa mganga mzuri lazima ujue jini unamwagua anahitaji chano cha aina gani. Sawa sawa. Leo unapoona ndugu zetu hawa kutoka vyama vya upinzani ambako kule walikuwa ni viongozi wakubwa kwenye vyama vyao na wenye ushawishi, na walipita humu wakawapa sumu sana kwamba CCM haijafanya kitu. Leo ni wajibu wao kuja kuwapa maziwa ili mtapike sumu walizowapa. CCM oye! Na leo hapa nimepewa habari kwamba wapo watu kutoka chama cha wananchi CUF zaidi ya 1900 wanaamua kujiunga na Chama cha Mapinduzi.
Juni 30 mwaka huu, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa, Rais Daktari Samia Suluhu Hassan alimpendekeza jina la mwenyekiti Rajab kuwa miongoni mwa wajumbe 24 wa kamati kuu ya CCM, jambo ambalo liliridhiwa na wajumbe wote, wakionyesha kuwa na imani na mkoa wa Tanga. Makala hii imetayarishwa na kuletwa kwako na Ibrahim Kunoga.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.